Tukimwamini Mungu na tukifanya mapenzi ya Mungu, hata tukifa tutakuwa tuko na garantii, tuko hai, tuko hai. Haleluya.
Amen.
Mara walibishana sana na Yesu, ndio walimuita akakuja, lakini akaambia Yesu, Yesu akaenda Laikipia akamwambia, unajua huyu brother wangu ananuka, ni siku hii. Akamwambia ndugu yako atafufuka. Lakini akamwambia najua atafufuka siku za mwisho. Hiyo ndio ile kitu najua. Haleluya. Wewe ni miongoni mwa wale wanasemanga hapa duniani hakuna watu wanasafaa kwa kuokoka. Ndio mkono. Bwana Yesu.
Amen.
Kuna sehemu inasema hapa duniani hakuna mtakatifu, si ndio? Brother Muteti? Eh?
Yeah.
Hapa duniani hakuna mtu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa duniani hakuna mtu. So na tutaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Judy, tutafanya nini? Kama hapa duniani hakuna mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe tutaenda namna gani kama tutakuwa watakatifu? Unajua maswali zingine lazima tujiulize. Brother, hebu nipatie maoni yako. Wewe unaona namna gani? Bila saa hii tuseme kwa mfano. Ngoja nisime hii mic. Brother Mudesi. Saa hii tuseme. Si tunasema duniani kabisa vile tunasema hivi. Na si ndio neno linasema hivi. Eh? Hapa duniani hakuna. Saa hii tukiamuka leo asubuhi ya leo, barabara ipigwe. Asubuhi saa 12 kabla hatujakuja kanisa. What is up?
Hapana, watakatifu wanatafuta utakatifu wakati wako duniani. So wakati Yesu atakaporudi atapata watu wako watakatifu. Utakatifu utafutwa wakati mtu yuko hai. Yeah. Lakini kuzaliwa kwake bado anazaliwa akiwa bado si mtakatifu.
Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Titus, nipatie maoni yako. Neno linasema hivi. Kitu kila mtu anajua hivyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu anajua duniani hakuna. Si useme kabisa kwani mimi ndio nilisema. Duniani hakuna.
Watakatifu.
Mama Nana, tunajua hivyo. Na tunasemanga hivyo. Wacha nikwambie kwa nini tunasemanga hivyo. Brother, duniani kuna mtakatifu. Eh?
Inasemekana hakuna, lakini wako
Kama inamaanisha mimi ni maoni yangu. Mimi ni maoni yangu binafsi, ni maoni yangu. Kama kweli kama hakuna mtu mtakatifu duniani, ile barabara inapigwa, bali inapigwa. Mimi Yesu anasema atakuja ile siku ambayo hatujui. Eh? Kwa hivyo ile siku sijui barabara inapigwa ni kama kitu itagongwa ama ni nini ama ni nini itafanyika. Lakini saa ile itafanyika. Saa ile tutajitangaza. Na saa pengine tutakuwa ni usiku tumelala. Tuseme kwa maana inawezekana ni saa gani, ni wakati mgani? Akuje saa ile hatuwezi jitangaza. Itakuwaje? Mama Israel. Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna mtakatifu, kuna watakatifu. Hakuna.
Wakati inasemekana hakuna mtakatifu, Yesu ndiye alisema, wengine ilikuwa nasema hawasemi kwa sababu ni kama walijaribu kumuita mtakatifu.
Ndio. Unajua ni kwa nini? Watu wengi huchukulia hii aka kamstari aka. Si ndio? Tunachukulia aka kamstari kujikinga na mambo tunayofanya. Na tunasema duniani hakuna. Bwana Yesu. Maamuzi ni hivyo. Ni kweli. Aka mstari tunakatumianga sana. Wakati tunafanya jambo ama tunafanya jambo watu wanatuambia mbona hujafanya vizuri? Anasema usinihukumu maana duniani hakuna. Bwana Yesu. Benjamin, wewe unaelewa namna gani? Brother Mteja ametueleza vizuri. Amesema tukisaliwa tu kuwa watakatifu. Lakini tukiwa hapa duniani tunatafuta utakatifu. Haleluya. Na tukiutafuta, tushaupata ama tunaendelea kuutafuta.
The Bible says, blessed are the pure in heart, for they will see God.
So kuna utakatifu, maana kuna wale watamuona Mungu.
Wale wana roho safi, moyo safi, ndio watamuona.
Safi.
Kwa hivyo kuna watu wengine hawatamuona. Maana amesema hii neno. Daudi amesema hii neno. Watakatifu walio, ushasoma hiyo maandiko? Ushakutana na hiyo verse? Daudi anasema Mungu unawatazama watakatifu walioko duniani. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hiyo neno Yesu alisema, ndio alisema, lakini alisema kwa sababu kama vile tena amesema, alisema kwa sababu kwa nini? Duniani kuna watakatifu. Haleluya. Nataka nikupatie mfano kwa maandiko. Enda First John, tumalizie bali nikuonyeshe. Maana nitakuja kuchambulia ndio tuone vizuri. Nataka tuchambue Biblia vizuri, tujue vizuri, tujue ukweli. Tusidanganywe na watu. First John. First John, nikuonyeshe utakatifu huko. Na kile kinafanya tuwe watakatifu ni kitu gani? First John chapter 5. First John, umefika? Chapter 5. Kuanzia 11. Anza verse 10. Anza verse 10. Twende kwa haraka tumalizie pale tuombe maana masaa imeenda sana.
First John.
Kuanzia 10.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu amefanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambaye Mungu amemshuhudia mwanawe.
Mungu amefanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huo ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwana.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Endelea.
Yeye aliye
Yeye aliye na mwana anao huo uzima.
aliye na mwana anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Asiye na mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo asiye na mwana si mtakatifu. Asiye na mwana si mtakatifu. Na utakatifu kwake haiwezi onekana. Utakatifu hupatikana ule mtu amemkubali Yesu, amempokea Yesu na anafanya mapenzi ya Mungu. Huyo mtu anaremain kuwa mtakatifu. Wacha tuangalie hapo chini. Tuone. Endelea chini.
Nimemwandikia nyinyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, nanyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu, jina la mwana wa Mungu, na huo ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia.
Nimewaandikia nyinyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, nanyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia.
Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Na kama tukijua kwamba hatusikii tuombacho chochote, twajua kuwa tunazo. Endelea.
Mtu akimuona ndugu yake
Ruka hiyo, soma verse 17.
kila
Ruka. Anza, soma hiyo ndio tujue. Tuone, soma hiyo, anza soma hiyo 16.
mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti,
Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti. Kuna dhambi isiyo ya mauti. Unaweza onya mtu, mwambie hii unafanya hii ni dhambi, wachana nayo.
ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Ataomba, Mungu atampa uzima.
Iko dhambi iliyo ya mauti.
Anasema iko dhambi iliyo ya mauti.
Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo.
Sisemi ya kwamba ataomba kwa so, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumetofautisha dhambi ngapi? Dhambi mbili. Kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo Na amesema dhambi isiyo ya mauti ukiombewa inaondoka na unapona na unaokoka, unapata uzima.
Ya mauti.
Lakini anasema aliye na dhambi ya mauti hata endelea pale chini. Sitaki mahubiri mengi maana masaa imeenda sana.
Kila lisilo na haki ni dhambi.
Anasema kile lisilo ya haki, yaani kile unafanya ambacho si cha haki ni dhambi.
Na dhambi iko isiyo ya mauti.
Na dhambi iko isiyo ya mauti.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa hujilinda, Wala yule hamguzi.
Twajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa hujilinda. Wala yule mwovu Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo tumepata uzima. Hapa ndio tumepata kuwa watakatifu. Maana aliyemkubali Yesu na anatembea kwa njia zake, yule mwovu hawezi munguza. Maana wakati wote ukitembea, hata dhambi akikuja, kanasikia ndani yako akawezi ingia. Maana anasema anajilinda. Si ati dhambi ikujangi. Hapo ndio hiyo mstari iliingizwa vizuri, ukasema ndio tuko nje ya tuko dunia ya dhambi. Brother Mrisho. Tuko dunia imejaa dhambi. Haleluya.
Amen.
Ni ukweli. Kwanza wanaume sisi tunaanguka sana. Natembea unaona mwanamke anatembea unaanguka. Watu unasimama unaangalia. Haleluya.
Amen.
Nini tuko hivyo? Haleluya.
Amen.
Lakini kila saa tunajitakasa, tunajizuia, tunajilinda, tunasema hata kama anatembea na mekani, tumepokea Yesu, tuna Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hai. Unaona Bwana, naona mnashangaa. So ni dhambi, nimeona ni dhambi, lakini tumeona nini? Tunajizuia. Tunajizuia, hatufanyi. Tumalizie.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu.
Anasema sisi tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa yule mwovu.
na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
So na kuonyesha hapa dunia tunakaa dunia iliyokaa mwovu, lakini sisi ni watakatifu. Nani agree na mimi? Nani anasema pasa sioni? Inua mkono. Nataka nikufunulie na maandiko mengine, acha hiyo ndio uelewe vizuri. Haleluya. Nikufunulie kwa maandiko. Tunasoma neno peke yake, hatuongei maneno. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo usiambiwe duniani hakuna. Kuanzia leo usiambiwe duniani hakuna.
Takatifu.
Wakisema hivi mwasema mimi ni mtakatifu. Maana mimi nimeokoka, nimepokea Yesu na Yesu amenilipia gharama, amenitakasa, amenisafisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama usio, Bwana Yesu asifiwe. Ile sahani yako umeosha vizuri, uweke chakula. Ukianza kuweka chakula unachukua tena unaosha tena. Si ishaoshwa? Na kama tushaoshwa damu ya Yesu, ni kitu kingine gani sasa uchafu umetoka wapi tena? Sisi tangi ndio tunajiwekelea uchafu. Haleluya.
Amen.
Tusimame na ile neno. Tuambie Bwana, kama vile Bwana umetutakasa na sisi tunajilinda. So kile kinatuzuilia ama kinatuharibu ni kukosa kujilinda. Kukosa kujilinda. Tujilinde. Tujilinde na masengenyo, tulinde na mizaha na kiburi, tamaa mbaya, mawazo mabaya. Unaweza jilinda na hizo vitu. Unaweza jilinda. Usuhuda, unaweza jilinda na hizo vitu. Unaweza katana nazo na tufocus na Mungu. Tumwamini Mungu. Tutembee naye. Haleluya.
Amen.
Malizia pale chini.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo Haleluya.
Amen.
So tukiwa ndani ya Yesu uchafu utatoka wapi? Tukiwa ndani ya Yesu dhambi itatoka wapi? Tukiwa ndani ya Yesu uovu utatoka wapi? Tukiwa ndani ya Yesu masengenyo itatoka wapi? Kama anasema maliza sasa hiyo ndio tumalize.
Nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake
Nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli, wa uzima wa wa milele.
Huyo ndiye Mungu wa kweli, wa uzima wa milele.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu. Haleluya.
Amen.
Ili tufaulu na tukue watakatifu, tujilinde na Haleluya.
Amen.
Tujilinde na sanamu. Nitakufundisha siku moja, nitakufundisha kuhusu sanamu, lakini hatutaweka kama watu wa Seven Day wanawekanga kama mnyama. Au mtu hajaokoka na anafundishwa kuogopa kama mnyama. Naambiwa huyu mnyama ni ufalme utakuja huu. Na huu ufalme utagonga huu. Unaonyeshwa kama mnyama. Na hajaokoka ule mtu anafundishwa. So huyo mtu anaweka uoga. Anaanza kuogopa kama mnyama katakaye kuja. Na hajampokea Yesu. Haleluya. Cha maana tumpokee Yesu, tumpokee Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumkubali Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So uzima upatikana kwa Yesu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ili uzima uendelee nao ndani yako, lazima uzima Uzima itakuja hii message itakuja kuendelea nayo. Nataka nikugusia juu. Haleluya.
Amen.
Uzima ni kama shamba imepandwa. Eh? Ni kama shamba So inataka kuwa kaa ikifanya nini?
imepandwa. Ikilimiwa.
Ikilimiwa. Uzima unalimiwa, unapaliliwa, unawekwa maji, nini, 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 hivyo. Inawekwa mbolea. So kuwekwa mbolea, uzima inawekwa mbolea kwa commitment ya Mungu, kujicommit na Mungu, kukaa kwa maombi, kutembea na watu wengine, kukaa kwa maushirika. Hiyo ndio inafanya kulimia uzima ulio ndani yako. Haleluya.
Amen.
Maana usipokaa na wale watakatifu, ukikaa na wale, wacha nikwambie, muda mwingi tunakaa na wale watu hawajaokoka, si ndio? Maana tunafanya kazi nini, tunakaa na wale watu wa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huku tumekaa na wale hawajaokoka, tumebadilisha wangapi? Tumebadilisha wangapi wakuje zaidi? Halo? Tumebadilisha wangapi wakuje zaidi yetu? Bwana Yesu asifiwe. Hujabadilisha moja? Ama ukiwaambia wanakutusi. Kuambia Yesu anaokoa na kuambia hata hiyo kitu tushaambiwa kitambo. Si hata Yesu aliambiwa hivyo. Kijana ule young rich. Haleluya.
Amen.
The rich young man. Rich young man. Alimwambia, akamwambia uache hii, akamwambia hiyo nilijua kitambo. Kitambo kabisa nilijua. Haleluya.
Amen.
Sitaka tumalizie wapendwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia na ushirika wa watakatifu. Maana huko nje tunakaa, tunafanya, tunakaa na watu ambao wabaya. Na ni rahisi sana. Ni rahisi sana hata kutoa kwa wokovu, lakini atafanya uzima wako uondoke. Uanze kuamini vitu vingine za dunia. Maana pale tumeambiwa namna gani dunia inapita na mambo yake. Uanze kuamini vitu vya dunia na uachane na Mungu. Na ukiachana na Mungu, naye Mungu atakuacha. Na utakaa hivyo ukiwa umeokoka. So, nimesema number 1, be commitment with God. Number 2, be commitment with una ushirika wa kanisa. Hallelujah.
Amen.
Ya tatu, make sure unahudhuria ibada kila wakati kama inawezekana. If possible. Kama inawezekana, hudhuria ibada kila wakati. Hallelujah.
Amen.
Maana ibada ndio hufanya uzima wetu uwe na nguvu, ukue. Maana tutafundishwa, tutapokea neno, na pale tutahubiriwa, tutapokea na Mungu ataonekana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna watu walianguka wakati makanisa ilifungwa wakati wa corona. Na saa hii huyu mtu amekuwa mlevi hata saa kabisa, hata wakati mpaka leo. Alianguka wakati makanisa ilifungwa. Sikusema makanisa ilifungwa kwa ubaya, maana kulikuwa na shida. Haleluya.
Amen.
Lakini pale wakati tuliambiwa tuende kuombea kwa nyumba, kuna mtu aliamua hiyo siku na hajawahi simama hata saa hii. Saa hii ni miaka ngapi? Miaka 6. Miaka 6 kutoka 2020. Miaka 6. So miaka 6 kuna mtu ashaanguka na huyo ataenda jehanamu. Kwa hivyo unapokosa commitment ya ibada, itakuwa wewe ni vigumu sana mambo mengine kuyashinda. Na wacha nikwambie hivi. Nataka nimalizie. Nataka nikwambie hivi. Wapendwa, kuna kitu tutakuja kuwafundisha tuelewe. Kuna vita zingine hatuwezi shinda kama maamuzi yetu si ya kweli. Maamuzi yetu tunaamua kulingana vile hali tunaiona ama vile mambo tunayaona. Maamuzi yetu na vile tunaona tunaamua hivyo, ama tunainfluensiwa na watu wengine tuamue maamuzi vile wale waliamua, tuamue kama wao. Inamaanisha wewe kitu ya kwanza hujajielewa. Na kama umeokoka, umepokea Yesu kwa kinywa chako, lakini moyo wako hujamkubali Yesu. Hujakubali Yesu. Haleluya.
Amen.
Kubali Yesu. Yeah. Simama tuombe. Simama tuombe, masaa imeenda sana. Simama tuombe. Praise and worship kuja.